Kama huyu mtu mliyemzika ni mtu mu'min, atapata vitu vinne ndani ya kabri. Zawadi nne Allah anampatia katika kabri yake. Zawadi ya kwanza ni gani? Kanat salatu inda ra'sihi, swala itakuja itakaa katika kichwa chake. Swala itakaa katika kichwa cha yule mtu katika kabri. Swali ambayo tunatakiwa kujiuliza mimi na wewe, je, hizi swala tunazoswali tukiingia katika kabri itakuja katika vichwa vyetu? Je, hizi swala tunazoswali itatutetea katika kabri? Wengi unaweza ukapata maswali haya hawana majibu. Kwa nini hawana majibu nayo? Kwa sababu wao wanaswali kwa sababu watu wanaswali, wanakwenda msikitini kwa sababu mandugu zake wanakwenda msikitini, wanaogopa watu watawauliza kwa nini hujaswali. Hawaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sio swala ya kukusaidia katika kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelezea hadithul qudsi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale watu ambao ni watu saba ambao Allah atawapatia kivuli yake siku ambayo yauma la dhilla illa dhillu, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli ya Allah. Mmoja katika hawa ni nani? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Kivipi moyo wako unafungamana na msikiti? Ukiswali salatu dhuhuri leo, unapomaliza unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamwambia ya Rabbi, nimeswali salatu dhuhuri katika msikiti na jamaa, na kuomba unifikishe salatu al-asr niswali katika msikiti kwa jamaa. Asri akimaliza vile vile anaomba Allah amfikishe maghrib. Huyu ndiyo mtu ambaye amefungamana na msikiti. Leo sisi tunaswali, simu yetu ikilia tunajua ni nani anapiga. Hata wengine wanatoa simu kwa mfuko wanaangalia na wanakata. Wengine wanaandika message, can't call you right now, na wanaweka kwa mfuko. Na hapo wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongea na Allah. Jiulize swali moja. Leo umepata mwaliko katika nyumba ya mfalme au kiongozi wako au rais wako, umekaa naye mbele yako, unamuongelesha, unamwambia shida yako akusaidie, alafu umepigiwa simu, utashika au utaikata kwa mfuko moja?